Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ni tumie nafasi hii kutupa sisi sote pole kwa ajili ya kupotelewa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hatukutarajia kubadilisha awamu haraka hivi. Hajafikisha hata nusu mwaka wa kipindi cha pili cha awamu yake ya tano. Pasipo kutarajia, pasipo kutegemea, ndo hivyo. Na ghafla pasipo maandalizi yoyote tumeingia kwenye awamu nyingine. Huwa kiongozi akibadilika, kwa sababu haiba yake ni tofauti na yule aliyekuwepo, style ya uongozi nayo itabadilika, tukubali tukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa unaendesha gari, kama unaendesha gari alafu ukajua kuna kona maili 2 mbele, wewe unaendelea kukanyaga, tunasubiri mahali ambapo utaanza kupunguza mwendo ili upige kona. Lakini pasipo kutarajia, ghafla unatakiwa ukate kona. Unaweza ukatengeneza ajali usipokuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mabarabarani unaposikia kwenye barabara highway ajali zinatokea, ni kwa sababu mtu anaendesha gari hategemei kwamba atakuta kuna kizuizi barabarani. Afu ghafla anakuta kuna lilori limeharibika limesimama barabarani, na kwa sababu hajajiandaa anaweza akaingia nyuma ya ile lori ikawa balaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo imetokea kwetu kama nchi, yani kumetokea hicho kifo, kumetokea badiliko la uongozi ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu atusaidie kwenye hii transition ambayo imekuja ghafla, tuweze kutransition bila madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa tu mimi nilipo bado haijaingia kichwani kwamba sasa hayupo Magufuli, ameondoka, yuko mwingine, lakini Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe huwezi kunidanganya kwamba bwana, yani mimi tayari huku ndani mambo yako sawa, rais sio yule, ni huyu. Yaani watu wote bado simu zetu, yani umeingiza up, umeweka update lakini bado ina update, haijamaliza ku update. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tu atusaidie kama nchi. Sasa fikiria sisi wenye Yesu iko hivyo, wale wasio na Yesu ikoje? Iko ngumu kidogo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba tu transition vizuri. Tu transition vizuri na Mungu naamini atatusaidia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli sasa hivi kwenye kitu ambacho kinakuja kwenye nchi yetu toka kwa Bwana hakihusiani sasa na mambo ambayo yanaendelea kisiasa katika nchi yetu. Yaani hiki ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye ratiba hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia, hebu kama una Biblia yako, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 59 na mstari ule wa 16. Isaya sura ya 59 na mstari ule wa 16. Na ili tujue nini kinafanyika tunapokutana kuomba katika hizo siku ambazo tunaomba, aina ya maombi ambayo yanaombwa ni yale aina ya maombi ambayo kwa Kiingereza tunaita intercession, kwa Kiswahili wanaita maombezi. Maombi ambayo tunafanya sisi, lakini sio kwa ajili yetu sisi, kwa niaba ya wengine au kwa niaba ya kingine. Anasema akaona ya kuwa hapana mtu. Huyu ni Mungu, inaelezwa habari zake kwamba akaona kuwa hapana mtu, akastaajabu kuwa hapana mwombezi. Kwa sababu vinapofika vipindi vya Mungu kwenda kufanya kitu, lazima kuwe na mwombezi au waombezi ambao watadaka kile ambacho Mungu anataka kwenda kufanya, na kwa sababu ya utaratibu ambao yeye mwenyewe amejiwekea, tukamuombe Mungu afanye kile ambacho yuko tayari kufanya kwa mujibu wa ratiba aliyojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maelezo haya ambayo tunayaona hapa Isaya 59:16, Hayasemi kwa kina kile ambacho Mungu anataka afanye, lakini tunajua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye. Lakini sasa anashangaa kwamba hapana mtu, anastaajabu kuwa hapana mwombezi. Mtu ambaye unajua mwombezi ni kama wakili, mtu atakayesimama katikati, atakayesimama katikati ya Mungu na eneo lile, watu wale au taasisi ile ambaye anataka aitembelee aweze kufanya jambo fulani, ili yule mtu au wale watu wawe wameshajua kile ambacho Mungu anataka afanye, alafu wamuombe Mungu afanye kile ambacho yeye alishapanga kukifanya. Anasema kwa sababu hakuona mtu, kwa sababu hapana mwombezi, anasema mkono wake mwenyewe. Na elewa hichi Kiswahili cha Biblia, angeweza kusema tu mkono wake ndio uliomletea wokovu, lakini badala yake amesema mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu. Yaani kwa namna ya kawaida haikutakiwa iwe mkono wake mwenyewe, ilitakiwa mkono wake ukishirikiana na waombezi ndio usababishe wokovu uweze kuja. Kwa hiyo kama unaelewa huu mstari, unafahamu kwamba tunaingia katika majira ambayo Mungu anataka alete wokovu wa ajabu katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa Watanzania anataka aanze kuokoa. Anataka kuanza kuokoa mtu kwenda mtu, kaya kwenda kaya, mtaa kwenda mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabila kwa kabila anataka aokoe. Kwenye kitabu kile cha Isaya 33 na mstari ule wa 6 anasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Alafu anasema za wokovu tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma andiko, Roho Mtakatifu anakusaidia kuona kwa lugha ya lile andiko ambalo Mungu analisisitiza saa hiyo, unaanza kuona kile ambacho Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka aachilie wokovu. Na ili kuwa na wokovu lazima injili ihubiriwe. Na ili injili iweze kuzalisha wokovu, lazima hiyo injili iambatane na ishara, miujiza na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, anasema na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Kwa hiyo anataka maombi yafanyike kuachilia hivyo vitu viwili, viachilie wokovu, lakini vile vile viachilie haki yake. Sasa haki yake ina sura mbili. Moja inaizungumzia haki ya kwake Mungu, lakini vile vile tunafahamu Biblia inasema kwamba yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe nini? Haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa sura nyingine ya haki ya Mungu ndiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ezekiel 22. Ezekiel sura ya 22. Naomba niseme kitu hiki kimoja. Tunaposoma Biblia, tunavyoona namna Mungu alivyoshughulika na taifa la Israel. Hebu sema taifa la Israel. Huwezi tu ukacopy and paste alivyoshughulika na taifa la Israel kwenye Agano la Kale, afu ukaileta kwenye mataifa ya kwetu, kwa sababu haifanani hata kidogo. Hebu sema haifanani hata kidogo. Lile pamoja na kwamba lilikuwa ni taifa, lakini walikuwa ni taifa zima lina agano na Mungu aliye hai. Sawa, eh? Taifa zima lilikuwa na agano na Mungu aliye hai. Mbili, viongozi wa yale mataifa walikuwa hawachaguliwi kwa kupiga kura. Viongozi wa yale mataifa walikuwa wanawekwa na utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hadhari kubwa na hekima kubwa lazima itumike tunaposoma muktadha wa taifa la Israel katika Agano la Kale, alafu tukiangalia mataifa yetu, kwa sababu kama ambavyo taifa la Israel lilikuwa taifa teule, piga ua garagaza hata siku moja, Tanzania haiwezi kuwa taifa teule. Ila watu waliookoka ndani ya Tanzania, hao ndio taifa teule. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa ngapi?
Mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Taifa la Israel lina Musa na lina Yoshua. Tanzania haiwezi kuwa na Musa, haiwezi kuwa na Joshua. Ila kanisa la Tanzania linaweza likawa na Musa anayemrithisha Yoshua. Kwa hiyo weka sawa hapo, mwambie jirani yako weka sawa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kumlinganisha kiongozi yeyote wa kisiasa wa nchi yeyote na Yoshua. Amen. Maana Yoshua aliambiwa, Musa mtumishi wangu amekufa, inuka sasa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa mtumishi wa Mungu aliyekufa katika muktadha wa agano hili ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yoshua anayetakiwa kuinuka sasa ili awaingize watu kwenye urithi wa Mungu ni mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Kwa hiyo kuwa makini kanisa. Mwambie jirani yako, mchungaji anakuambia uwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye Biblia kulikuwa na Musa mmoja tu. Hebu sema kulikuwa na Musa mmoja tu. Inakuwaje kwenye nchi zetu kuna Musa wengi? Baba wa taifa aliwahi kuwa Musa. Aliporithiwa na aliyefuata huyo ni Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Wa awamu ya tatu naye aliwahi kuwa Musa. Akarithiwa na awamu ya nne akaitwa Yoshua. Afu ghafla awamu ya nne Yoshua akagraduate akawa Musa. Tusifanye vurugu vurugu hizo. Mwambie jirani yako usifanye vurugu vurugu hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Yesu Kristo jamani, tusiwe kama tumekula embe ambazo hazijaiva. Tuna uwezo wa kusoma maandiko na kuyaelewa na kutafsiri nyakati tulizopo na mambo yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna namna ya kuniambia kwamba kusudi la Mungu hata siku moja litaachiliwa ndani ya nchi kupitia kiongozi wa kisiasa. Huna namna ya kunishawishi. Kusudi la Mungu linaachiliwa ndani ya nchi kupitia watu wa Mungu walioko ndani ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu ni kanisa lake, na kanisa lake sio madhehebu. Kanisa lake ni watu waliookoka, watu waliosafishwa na damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, kanisa, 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 tuwe vizuri, tuwe vizuri, tuelewe wajibu wetu na nafasi yetu. Na ndio maana ni muhimu kwetu sisi kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pamoja na umuhimu wa ajabu uliopo kwa ajili ya kuombea viongozi wetu, ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuombea kusudi la Mungu kwa ajili ya nchi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tunapoombea kusudi la Mungu kwa ajili ya nchi zetu, Mungu anajua jinsi ya kufitisha ndani ya hilo kusudi viongozi wa mihimili yote mitatu, iwe ni serikali, iwe ni bunge, iwe ni mahakama. Lakini kanisa likipotea njia tu kwa wakati wote wanaombea tu hii mihimili mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unaombea mambo ambayo yako nje ya kusudi la Mungu la saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe makini, ninaomba. Mwambie jirani yako, mchungaji anakuomba uwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona kitu kinazungumzwa, usikizungumze na wewe. Rudi kwenye maandiko kihakiki. Kama ndio hivyo, ndipo kizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapoangalia kitu anachotaka afanye kwenye nchi, anaangalia utayari wa watu wake. Utayari wa watu wake. Na moja ya ishara ambazo inaonyesha kwamba watu wake wako tayari ni kwa sababu watu wake wamedaka kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, wameanza kuomba. Wameanza kuomba. Wameanza kuomba. Matendo sura ya 17 mstari wa 26 na mstari wa 27, aliwafanya wanadamu wote, Biblia inasema toka kwa mmoja, anasema ili wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea mipaka makazi yao. Alafu anasema na nyakati za kujiliwa kwao. Sasa alipowawekea mipaka ya makazi yao na nyakati za kujiliwa kwao, mstari wa 27 anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa, wakamuone. Ina maana wasipomtafuta hawatamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamtafute ingawa ni kwa kupapasa, wakamuone ingawa haiko mbali na hata mmoja wetu.
Kwa hiyo kuna kitu Mungu anataka afanye, ila kanisa lazima tuombe. Lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari sura ya 22 ya kitabu cha Ezekiel mstari wa 30. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Atalitengeneza kwa sababu gani? Limebomoka. Kuna mahali tu limebomoka, kwa hiyo linahitaji kutengenezwa. Anasema na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukaomba kiufanisi kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya kusudi la Mungu katika nchi yako kama kwanza usipojua katika nchi yako wapi pamebomoka. Alafu ukishajua ni wapi pamebomoka, wewe kama kanisa usianze kuongea kwa habari ya mahali palipobomoka. Wewe kama kanisa usianze kuingia kwenye mitandao ya jamii na kuandika kwa habari ya vitu vilivyobomoka katika nchi. Wewe uliye kanisa usimame sasa mahali palipobomoka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa njia ya maombi yako na kwa njia ya matamko yako, pale palipobomoka pataanza kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata unajua, sikia, hata sisi kanisa tukiona kuna vitu haviendi sawa, hatutaenda kwenye mitandao ya jamii na kuanza kupiga kelele. Kama tunasikia kuna ulazima wa kusema, basi Mungu atupe kibali twende kwa anayehusika tukaongee na anayehusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya hapo kanisa nyamaza kimya, simama mahali palipobomoka mbele za Bwana, sema na Mungu kwa njia ya maombi, ili sasa pale mahali palipobomoka paanze kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hajakusudia tuseme kwa mfano katika nchi yetu inapitishwa sheria ambayo sio rafiki kwa kanisa. Sio namna ya Mungu ya kufanya kwamba kusanyikeni kanisa, andikeni petition, wekeni signature zenu, afu tuzipeleke kwenye mamlaka husika. Ni kwenda sasa mbele za Mungu mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuomba ili lile Mungu alilokusudia liweze kufanyika. Anasema na kusimama mbele za Mungu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikaiharibu. Nisije nikafanya nini? Nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa nini hakuona mtu? Kwa sababu wakati wengine wanatumia harakati za kisiasa kujaribu kuleta mabadiliko, kanisa nao limeingia kwenye harakati za kisiasa. Hawajui wao wanatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linatakiwa kusimama mahali palipobomoka mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Anasema kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto ya hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tukisimama mahali palipobomoka, tukisimama tu mahali palipobomoka, kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa tujue wajibu wetu, tuendelee kuomba. Unajua huo kuna wakati mwingine kuna watu nazungumza nao, unajua nikasema kwamba ukitaka kuomba kiufanisi kwa ajili ya nchi yako, kuna vitu vingine ni afadhali usijue vinavyoendelea katika nchi yako, usijue tu. Kwa sababu kama mwanadamu utapata shida. Afu kama mwanadamu utaanza kuomba sawa na ulichosikia. Wakati Mungu haendi kwa matukio. Mungu anaangalia mpango wake na ratiba yake. Ili tuombe mpango wake na tuombe ratiba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini. Naomba nimwambie jirani yako tuwe makini. Tuwe makini. Ndio maana unajua, ndio maana kanisa haliwezi bado kuaminika katika nchi. Kuambiwa vitu vizito ili linyamaze lisiongee, alafu likae tu mbele za Bwana liwe linaomba, haliwezi bado kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kanisa tumekuwa wasemaji kama wengine, waropokaji kama wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tukitaka kusimama vizuri katika nchi zetu, let us never ever take sides. Tusiwe Simba, tusiwe Yanga, ili tuweze kusimama mbele za Bwana kwa ajili ya Simba na Yanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye akili ameelewa nilichosema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiwa Simba au ukiwa Yanga, ukienda mbele za Mungu unaweza kuomba kwa ajili ya Simba au unaweza kuomba kwa ajili ya Yanga, alafu kusudi la Mungu sio Simba wala sio Yanga. Umepotea njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiname kokote. Simama upande wa Bwana. Yoshua alimuuliza yule malaika, uko upande gani? Wetu au wa adui? Akaruka. Siko upande wenu wala siko upande wa adui, lakini niko hapa kama amiri wa majeshi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ikitokea, mwambie jirani yako, ikitokea umesikia habari ambazo sio nzuri kuhusu nchi yako, acha kukimbilia Facebook, kimbilia Magoti Book. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuzungumza mbele za Mungu habari ya kile ulichokisikia. Na kwa sababu saa zingine huwezi ukajua nini kina, yani niombe nini? Huko pale umechanganyikiwa, niombe nini? Ndio maana umepewa lugha ya Roho Mtakatifu, rabos tekere. Unaenda mbele za Mungu unaanza kunena kwa lugha tu. Unaanza kunena kwa lugha mpaka mzigo uachie. Mzigo ukiachia huku ndani, hata kikiendelea kule nje, wewe kuwa na amani, lilishashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kanisa, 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 usiwe Simba, usiwe nini? Yanga. Uwe upande wa nani? Bwana. Na itakuwa sawa. Itakuwa nini? Sawa. Alafu Paul, yani hata ikitokea ukipata kibali cha kwenda kuonana na wakuu, una sababu ya kupiga selfie na kuiachia kwenye mitandao ya jamii. Ile tu itafanya wasikuamini. Sema, kama ile kunywa chai tu na mimi kaipeleka huku. Hivi nikimwambia jambo zito ambalo nataka yeye aombee, hata lipeleka huku. Pup, anafunga mdomo, hakuambii tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujue jinsi pasavyo kuenenda kwenye mambo haya. Kuna lile andiko pendwa sana kwenye Biblia tunapenda kulitumia lile. Anamuinua mhitaji kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Amen. Alafu na maskini toka jaani na kuwaketisha kwenye viti vya enzi vya utukufu. Kwa hiyo ikitokea Mchungaji Carlos akapiga picha labda na Majaliwa, Kassim Majaliwa, anairusha kwenye mitandao ya jamii, alafu pale chini anaandika nimeketishwa na wakuu. Ile andiko haimaanishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kupiga picha, yani umeketishwa, alafu na wewe una kiti cha enzi. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekupa, ni rahisi wewe kuwepo kwenye vikao vya watu wakubwa namna hiyo. Sasa wewe mtu mwenyewe muuza chai, imetokea tu Majaliwa amependa chai unayokunywa, kwa akasema njoo tupige picha pamoja, unasema nimepiga picha na wakuu. Muuza chai wewe bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana Mungu atakuinua wewe kwenye hicho unachokifanya kiasi kwamba influence na mguso ulionao sasa uko sawa na influence na mguso wa ulionao wakuu kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo wanapokusanywa wakuu pamoja, na wewe kwenye eneo lako pia ni mkuu, kwa sababu alikuinua toka mavumbini akakuketisha pamoja na wakuu, alikutoa jaani akakuketisha kwenye viti vya enzi vya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Taratibu taratibu tu Mungu atatusaidia tuendelee kuelewa wajibu wetu kama kanisa.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.